Al-awwalu, tukiangalia adabu ya kwanza, al-aklu fi yawmai al-Eid, watu wanatakiwa wale katika ile siku ya Eid, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Alo, mwanielewa vizuri hapa? Hizi idi mbili hizi, ambayo ni idi ya mfungo mosi, mwezi ukiandama tu huwa ni idi ya mfungo nini? Mosi, na ile nyingine huwa tunaita idi ya mfungo tatu. Sijui kama tuelewana, Kiswahili changu chaeleweka, lakini hapa lakini watu wanafahamu idi ya kuchinja.
Pita pita kidogo.
Tutaelewana tu, jikaze, utanielewa inshallah. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizi siku mbili hizi kuna sunna, na sunna yenyewe ni ya kula. Tunataka tuiangalie hii sunna ya kula ni ipi? Yustahabu an yaakula fil fitri kabla salati al-Eid, imependekezwa kula kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi katika Idi al-Fitri. Shekhe, mwanielewa? Naona nimewaacha hoi bin Taabani hapa kidogo, taratibuni eh? Mwezi unapokuwa umeandama tayari tumeingia kwenye nini? Watu wanavuta nini? Takbira, sio? Kila kona wanasikia Allahu Akbar Allah, sio? Tayari watu wameruhusiwa kufanya nini? Kula. Sasa tukija kwenye Eid al-Fitri, baada salati al-fajr, huwa unafanya nini? Unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuswali Eid. Sasa katika Eid hii ya Ramadhan, sunna unatakiwa uanze kula kabla huja kwenda kuswali Eid. Hii ndiyo sunna. Lakini haukuambiwa kula basi ukatafute mlima wa vyakula ule. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake usifanane na ile Ramadhani kabla huja kwenda kuswali Idi, usifanane na Ramadhani. Ndio pale watakiwa utafute chochote ufanye nini? Ule. Baada dhalika uende wapi? Kiwanjani. Na hapa imependekezwa tende zile witru. Tumeelewana vizuri? Ima moja au tatu au tano na kuendelea. Kula tende yako ile, baada dhalika nenda zako kiwanjani ukaswali Idi. Hii ndiyo sunna katika Idi al-Fitri. Alo, tuelewana vizuri? Lakini kwa wale ambao wanawake, alhamdulillah, yawezekana mke wake baada salati alfajiri ashaandaa rigirigi, chai ile ya maziwa pale, akija akifanya hivi, kuna vijisambusa vitatu shekhe pale na chai yake, basi amekaa mezani anafanya nini? Bismillah, anakula shekhe. Lakini kwa wale ambao hawana inakuwa mtihani kidogo. Wa fil adha ba'daha, lakini katika idi ya kuchinja watakiwa kwanza uende ukaswali idi, baada dhalika ukitoka kule kiwanjani ndio uje ule. Alo, mpaka hapo umenielewa? Kwa sababu kuna watu washinda majikoni shekhe, hawatoki shekhe, utafikiri wanasaidia kupika, ili mradi aonje kile, achukue kile, afanye. Hapana shekhe, katika idi ya kuchinja, katika sunna, kama Allah jalla fi'ula amekujalia una mnyama wa kuchinja shekhe, sawa shekhe, watakiwa uende ukaswali idi kiwanjani. Baada ya kumaliza swala yako, njoo nyumbani, chinja mnyama wako. Baada ya kuchinja yule mnyama, basi angalau katika ile nyama ya kichinjo chako chukua nyama kiasi uchemshiwe pale kama kijisupu kiasi cha kusubiria mazagazaga na vyakula vyengine, ili uweze kula kwa ajili ya kufungua. Tumeelewana vizuri shekhe? Kwa hiyo hapa kuna utofauti. Idi al-Fitri kula kabla hujaenda kiwanjani. Idi al-Adha nenda kiwanjani baada ya kuswali ndio uje ufanye nini? Hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili kwa upande wa maulama. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni huyu Ibn Qudama, as-sunnatu Katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, an yaakula fil fitri qabla sala, mtu anatakiwa ale kwenye Idi al-Fitri kabla hajakwenda kuswali. Usijifanye upendi kula shekhe. Wamwambia mtu shekhe, hapana shekhe, nitakuwa nimekata makali, wacha kwanza nikaswali, nikirudi nipige goti vizuri. Wewe umeikimbia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yakulu fil adha hatta yusallia, na wala hali katika idi ya kuchinja mpaka afanye nini? Aswali kwanza. Akimaliza kuswali ndo aje afanye nini? Ale, baada ya kuwa amechinja kile kichinjo chake. Tumeelewana vyema wapenzi katika imani. Lakini pia hapa, japokuwa sitolizungumzia hilo jambo, nadokeza kidogo. Kuna wengi wanafanya makosa. Kuna mtu ambaye kwenye Idi la Adha anataka kuchinja, lakini cha ajabu kuna shurut wala hazifuatilii. Kivipi? Yule ambaye ana nia ya kuchinja katika ile sikukuu ya kuchinja, zile siku 10 zile, walfajiri walayalin, aiwa, Allah anaapa na alfajiri. Alfajiri hiyo ni ipi shekhe? Alfajiri hiyo ni ipi shekhe? Alfajiri ile ya kuamkia kuswali Idi shekhe, Allah ndo anaapa nayo, kisha akaapa na yale masiku 10. Sasa katika haya masiku 10, kama una mpango wa kuchinja, hautakiwi kunyoa nywele, hautakiwi kunyoa masharubu. Wacha masharubu mpaka huko Sodoma huko hugusi. Nikisema Sodoma mmenielewa eh? Hufai kugusa chochote, hata kucha hufai kukata. Yaani kwa ufupi, usichukue kitu chochote katika mwili wako mpaka umemaliza kuchinja mnyama wako. Nyoa nywele zako, punguza masharubu yako, kata kucha zako, wanielewa vizuri? Na huko kwengine safisha kuwe kipara kabisa. Sasa lakini inasikitisha, watu wengi, mtu anataka kuchinja ndiyo kwanza kabla ya siku ya Idi siku mbili tatu anakwenda kutengeneza nini? Nywele shekhe. Anaenda pale kinyozi anakaa na huko amepanga mpango wa kuchinja. Sunna gani waifuata wewe? Ndio maana nikasema kuna masala ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuyajue. Watu wengi maskini hawajui. Wengi tumezaliwa ndani ya Uislamu lakini ni majina tu. Majina tu. Huo ndio ukweli. Mtu aweza kumuuliza shekhe jambo dogo tu. Mimi nitawapeni mfano wa kisa kimoja. Wazee wawili shekhe, na nikisema hivyo wazee msinielewe vibaya. Napiga mfano wa wazee kwa sababu wao ndo wamekula chumvi. Wao ndo wamekula nini? Wenyewe wanasema ukimuona nyani kazeeka jua amekwepa mishale mingi sana. Tunajua mishale na wacha hoi hapa. Sasa basi wazee wawili wamekaa wenyewe wavaa viatu, wametoka msikitini shekhe. Mmoja amuuliza mwenzake, shekhe, wakumbuka zile nguzo za imani ngapi vile? Amuuliza mwenzake, wakati ule tukisoma madrasa, wakumbuka nguzo za imani ngapi? Yule mwenzake amwambia, muda mrefu, lakini kumbukumbu yangu naniambia kama 13 hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nguzo za imani 13 Sheikh. Arkanul imani situ na laisa kadhalik ya jamaa. Sasa hii inaonyesha wazi ya kwamba kuna watu tunaswali nao misikitini hapa, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inakuwa ni mtihani mzito. Ndio maana kuna haja ya kuzijua hizi sunna. Kwa hiyo anasema hili jambo la kula kabla hujaswali Eid al-Fitri na kutokula ukaswali katika Eid al-Adha ndio uje ule, anasema maneno haya qaulu akthari ahli al-ilmi, ndiyo kauli ya maulama wengi ambao wamesimama nayo. Minhum, miongoni mwao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Ibn Abbas. Abdullah bin Abbas tunamjua, sio? Au tunamsikia? Abdullah bin Abbas ni nani?
Abdullah bin Abbas huyu alikuwa ni gwiji wa tafsiri ya Qur'an wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ana ukoo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Abbas anaitwa Abdullah Ibnu Abbas. Huyu ni nani kwa Mtume? Ya jamaa, ni kazi ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Abbas ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Pia amesimama kwenye kauli hiyo. Wa Malik vile vile Imamu Malik kasimama hapo, wa Shafi'i na Imamu Shafi'i, wa ghairuhum na wengineo katika maulama. La na'lamu fihi khilafa, wala hatufahamu kwamba eti maulama wamekhtalifiana katika hilo, hakuna. Sunna ni hiyo. Idul Fitri kula kaswali, Idul Adha kaswali, ukirudi ndio ufanye nini? Ule. Tumeelewana mpaka hapo? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 2 ukurasa 375. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, mwanachuoni mwingine anaitwa Ibn Rushd amesema, ajma'u ahla al-ilm, wamekubaliana maulama ala annahu yustahabbu, ya kwamba imependekezwa an yuftira fi Idi al-fitri qabla al-ghuduwi, mtu ale katika Idi al-fitri kabla ya kwenda ila al-musalla, sehemu ya kusali. Umeona imetumika al-musalla hapa. Musalla ni ule uwanja watu wanaokwenda kuswali Eid. Sunna ni watu waswali kiwanjani, labda kuwe kuna dharura, mfano kuna mvua kali, mfano kuna baridi kali kiasi cha kwamba inaumiza watu hawawezi kwenda, mfano hakuna amani, watu wakati wowote wanafanya nini? Wanavamiwa. Basi hapo mtalazimika mswali wapi? Msikitini. Lakini leo yawezekana imamu akayazungumza masala kama haya, ya jamaa, sunna kiwanjani, alafu ndo wakuta wanakamati shekhe. Mimi siwabembelezi, nawaambieni ukweli shekhe, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi nikufurahishe wewe nimkasirishe Mtume shekhe hata siku moja. Sasa unamkuta anakuuliza, na huu msikiti wetu utaswaliwa na nani? Shekhe, swala zote miaka yote msikiti waswaliwa shekhe. Hiyo swala ya Idi kwenda kuswaliwa kiwanjani mtihani. Wewe unajua kwa nini watu wanatakiwa wakaswali kiwanjani? Kuna hikma kubwa, na miongoni mwa hikma kuna wale wanawake ambao miongoni mwao ni wake zetu, mama zetu, mabinti zetu, ambao wako hedhini, wanaruhusika kwenda kwenye kiwanja cha Idi, wajitenge na wale ambao wako safi. Wale ambao wako safi waswali pamoja na imamu, wale ambao hawako safi wanakaa pembeni. Baada ya tu ya swala ya kumalizika, wanajumuika na wenzao wamsikilize yule khatibu ili wapate yale ambayo yatazungumzwa pale. Hii ni miongoni mwa hikima Sheikh, na hii kwamba ni lazima, sio sunna. Kwa nini nakwambia ni lazima? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wanawake wanatolewa wale vigoli wale, yani namaanisha wale ambao ni mabikra, kuna wale ambao bado ni wadogo hata maziwa hakuna, kuna wale ambao tayari washaolewa. Wakati wanaambiwa wende, kuna wengine walisema hawana majilbab. Mtume akasema yule ambaye hana jilbab amwangalie mwenzake mwenye jilbab, watumie jilbabu moja waende. Kwa nini Mtume asimwambie basi kaa, we huna stara, kaa? Lakini Mtume anamwambia aombe msaada kwa mwenzake, astiriwe vizuri, afanye nini? Hii inamaanisha ya kwamba ni muhimu sana kwa yule mwanamke kufika wapi? Kiwanjani. Sasa leo tunapolazimisha msikitini, hawa wanawake wataingia kweli? Hawastahiki kusherekea na wao. Lakini wako mpaka leo baadhi ya watu wana ile kasumba, Idi bwana, tuswalini msikitini. Msikiti wetu mashallah mkubwa, unatutosha Sheikh. Msikiti wako ni mkubwa kushinda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wako una utukufu kushinda wa Mtume Muhammad. Mtume anaacha msikiti wake anakwenda kwenye muswala. Tuamkeni jamani, tufateni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema wa alla yuftira yawma al-adha illa ba'da al-insirafi min as-salah, Na asijaribu kula siku ya kuchinja ama ile idi ya kuchinja, ila baada ya watu kutoka kwenye ibada ya nini? Ya swala. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 233. Hiyo ilikuwa sunna ya kwanza.